Sasa ubaya unaweza wewe mwenyewe kukupitia tena. Shida ndio maana mimi naogopa kwa sababu gani? Inaweza ikapita na wewe pia.
Ikarudi kwako pia.
Lakini akisha kujua nikishapiga, hasa hao wanaenda kuruka kwenye miti kama kawaida. Ndio kama viongozi wa Simba walivyo.
Shemeji, unajua kuna wakati ukijaribu kuifikiria Simba inafika kipindi unaionea huruma.
Sasa hivi kama kuna mechi ya Simba utakuwa ule mapema. Kama sasa hivi uongo.
Ally Kamwe hajapata taarifa. Kikao cha siri mno.
Nisikize nikwambie sasa.
Ndio.
Yaani hata Yanga yani wahangaika kupata siri za Simba. Wao wenyewe viongozi wanakwenda kuwapelekea.
Yuko tayari kumpokea Roman Folz kwa kocha wa Simba?
Kama tunaweza kumpokea Matola, sio tumchukue yule.
Mfano.
Nipe mfano mmoja mzuri.
Mwaka 76 Yanga pale walifukuza kila mtu pale.
Wale si Waswahili?
Sasa Roman Folz ni kocha mkubwa kuliko Simba. Kulingana na ulivyosema level zenu sasa.
Tutakuwa tumepata bahati nzuri.
Mambo shemeji, sisi tunashinda kuwaelewa. Wanaoweka uongozi na wanaoweka hawa watu walioweka huo mfumo wa kuanza kuwaingiza hawa viongozi wanaozunguka umuhumu ni si nyinyi wanachama shemeji. Shemeji ni kama kwa Simba ni ya washikaji fulani.
Ndio, yani kijiwe cha watu sisi tumekama kama tumevamia tu. Kwa sababu mzunguko wa kwanza safari sijui kama tupo kwenye robo finali.
Wewe bado unaanza robo finali shemeji?
Hatupo. Ushakaa na Wahindi karibu?
Hapana. Yeye hata kufanya nao kazi.
Wanafanya hivi. Nakwambia Chagamba, mimi amini wewe sana.
Oho.
Satu choli
Satu choli.
mwizi.
Nilikuwa kila nikiangalia kwenye ile meza ya jana, wale walikuwa wanasema kwamba wanahitaji kufanya ibada maalum kwa ajili ya kuwatoa wanaohujumu timu. Namtafuta shemeji, namtafuta simuoni. Kajiuliza shemeji kwani vipi?
Shemeji, jambo lile ni kubwa. Jambo ni kubwa, linahitaji kwanza elimu ya dini uwe nayo ya kutosha kuweza kuliendelea jambo, alafu inahitaji uaminifu mkubwa, uaminifu na uchamungu mkubwa.
Ndio. Ndio. Uaminifu mkubwa.
Sasa na nashukuru kwanza mimi hakuniita kwa sababu
Haujaitwa, kumbe pale ulikuwa unaitwa.
mimi sijaitwa, lakini pia lile jambo mimi naogopa sana jambo kufanya siolijua. Cha kwanza mimi naogopa sana kufanya jambo nisiolijua, kwa sababu ile liko sayari kubwa sana, ile sayari nyingine sana.
Usiolijua. Ile sayari nyingine ile.
Inshallah wanachama wenzetu wao wanaweza kulimudu, acha walifanye.
Kwani shemeji ukifanya jambo usiolijua inakuwaje?
Wewe unaonekana huna akili timamu kwa sababu ile jambo hulijui.
Unaonekana una Ndio.
Sasa kwa nini ulifanye?
Kwa nini ulifanye?
Sana mtu kwambia hii ni jivu wakati ni kaa la moto.
Kwa hiyo umeamua kuachia wanaojua hiyo hiyo elimu.
Sawa. Hata dini inasema hivyo hivyo kwamba jambo usiolijua wafuate wanaolijua wakuelekeze au wao walifanye.
Yaani usiolijua wafuate wanaolijua.
Kama vile vile huwezi, waache wafanye leo
Liweza.
wanaoliweza basi. Kwa hiyo inshallah wenzetu
Oh, shemeji kumbe hujaalikwa.
pia mimi
Akupija hata ungealikwa wewe elimu hiyo huna.
nisingeenda.
Elimu huna.
Elimu ya namna hiyo sina. Sababu ninavyojua mimi shemeji, ukisikia swala la watu wananadi kufanya
Albadi.
arbadi au kunuti, kuyatamka yale unaweza ukaona kama rahisi mepesi sana, lakini
Mepesi hivi. Watu wamedhamiria wale.
inshallah tuangalie,
Inapita na mtu ile.
acha tuone. Sasa ubaya unaweza wewe mwenyewe kukupitia tena. Shida ndio maana mimi naogopa kwa sababu gani? Inaweza ikapita na wewe pia.
Ikarudi kwako pia.
Chagamba, acha nikwambie ukweli. Hilo jambo ni zito, ni kubwa mno.
Hilo dua hiyo.
Ni zito, ni kubwa mno.
Uzito wake uko wapi shemeji?
Madamu wanachama wenzetu wamelifanya kuwa jepesi na wanalimudu, wana elimu nayo, acha tuombe dua watusaidie, kwa sababu lengo si kuinusuru klabu ya Simba.
Ndio wale wanaoihujumu waliomo ndani na nje.
Kwa kuwa ni kwamba ni jambo ambalo ni jema, kwa sababu kila mtu anatamani Simba iimarike. Lakini shemeji, kwa pamoja na yote yale,
Ndio.
unajua mimi ni muumini au ni shabiki. Hapa nikiamka kushika simu yangu, kama nina simu, ni lazima nipite kwa watu kama watano.
Watano.
Kwanza ni lazima niingie Finance Online niangalie kuna kitu gani, kwa sababu nina imani kwamba kuna naweza nikapata habari za ukweli.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu wa pili, mimi siwezi kukaa bila kupita kwenye peji Ya Jemedari Saidi.
Nilijua tutamtaja Jemedari Saidi.
Sababu Jemedari Saidi nyeupe atakwambia nyeupe, nyekundu atakwambia nyekundu, nyeusi atakupa nyeusi. Uwezo ukamwambia nyeupe haifanya nyeupe haifanye kuwa nyekundu, hawezi. Hawezi kubadilisha.
Habadilishi rangi.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Jamhuri Kihwelo. Mimi Jamhuri Kihwelo bahati nzuri familia naijua kidogo kwamba ni watu ambao wenye msimamo, ni watu ambao wenye mpira, wanaojua mpira na wana mapenzi makubwa na klabu ya Simba.
Jamhuri Kihwelo. Ndio.
Jamhuri alichokizungumza ni yani tungetakiwa wanachama wa Simba tuchukue sasa tukibebe kile.
Kipi hicho shemeji?
Kapita mle ninapokuambia kila siku kwamba tatizo la Simba ni watu wawili.
Sawa.
Kwanza ni Mo,
Tajiri.
pili friend of Simba.
Ndio.
Ndio tatizo la Simba linaloiua. Haiwezekani Simba miaka yote wanaorudi kwenye uongozi ni wale wale. Seiko ile ile ndio inayozunguka ile ile. Hakuna watu wengine.
Kutoka chumbani uenda sebuleni, sebuleni uani.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani hili jambo Jamhuri amelizungumza kama watu, wanachama wa Simba kama wana kweli wanataka kuinusuru klabu ya Simba, ni kusikiza maneno aliyozungumza Jamhuri Kihwelo. Nimezungumza ambayo amezungumza vitu ambavyo ndio tatizo kubwa la klabu ya Simba kinayoisumbua.
Sasa kuna jambo shemeji, sisi tunashinda kuwaelewa. Wanaoweka uongozi na wanaoweka hawa watu walioweka huo mfumo wa kuanza kuwaingiza hawa viongozi wanaozunguka humu humu ni si nyinyi wanachama shemeji au ni nani?
Uko sahihi. Lakini mfumo unaotumika inatakiwa wanachama tuombe sasa mfumo huu kutoka serikalini tusaidie.
Sasa hivi nataka muombe msaada kwa serikali.
Kama Simba tunataka kuinusuru kwamba zile fomu za kugombea zile itengenezwe kamati ya mashabiki ambao wa Simba ambao hawajawahi kuiongoza Simba waende wakasimamia ule uchaguzi kutoa zile fomu, kwa sababu wanaoratibu uchaguzi nao friend of Simba. Kwa wewe fomu unaipataje?
Kwa hiyo lazima fomu apewe
Wale wale, kwa sababu lazima siku kama sasa hivi kwa mfano mzuri fomu zile ataandaa labda tuseme wagombea waliokuwepo na watu na kamati zilizoteuliwa ni wale wale, kamati za wale wale walioiongoza klabu ya Simba, kwa sababu wao wanajua kwamba anakwenda kusema mwenyekiti ni nani. Yaani kabla ya kutoka zile fomu wao walishajua mwenyekiti anakwenda kuwa nani.
Kwa hiyo maana hata kura zenu waga hazifanyi kazi au? Shemeji, mbona kama hapa wanachanganya?
Kufanyaje?
Kura zenu hazifanyi kazi.
Sisi tumefanya uchaguzi juzi wa Karua.
Ndio.
Sisi tumefanya uchaguzi wa Karua. Kilichotokea ni nini?
Kwa nyewe mmempigia kura na Karua au?
Blaza, yani bila kuondoa wale kwamba wasihusike kwenye uchaguzi na utoaji wa fomu kila kitu, tutaweza kupata viongozi walio cream ndani ya klabu ya Simba. Lakini kama ndio wenyewe wanazidi kuratibu, wanarudi wale wale.
Sasa shemeji, mimi naona kama wakati mwingine kama mnajiharibia wenyewe hivi.
Kufanyaje?
Malalamiko ni haya ya shemeji, mwisho ni lini?
Hayawezi kuwepo, labda tuombe Mwenyezi Mungu hiyo dua inayosomwa labda kama inaweza ikasaidia.
Inaweza kusaidia.
Lakini zaidi ya hapo hatuwezi kutoka kwenye ile mfumo tulioingia.
Hivi shemeji, kweli ile dua iko serious kweli, mnaipiga kweli?
Wape? Wao walioiandaa nafikiri wako serious.
Wako serious.
Wako serious. Sasa tarehe 22. Wote tuangalie matokeo. Lakini ukweli nataka kuambia tatizo la Simba liko mikononi mwa friend of Simba, ndio tatizo kubwa.
Sio shemeji.
Na mimi sasa hivi nawafananisha kama Maximo, mwalimu wa KMC. Kashapitwa na wakati, ufundishaji wake haupo katika dunia hii tena, haja kusoma kufanyaje?
Yani
Yaani kashagota. Na ndio maana kaja kuichukua KMC, anapita na watoto wadogo wadogo wanapita naye tu goli 2, goli 3, kwa sababu taaluma yake ilishafanyaje?
Ishapitwa na wakati.
Tunahitaji damu changa katika uongozi wa klabu ya Simba.
Ndio.
Mfano tunao kwa jirani zetu, hatuutoi kwa sababu tu kwamba tunawachukia viongozi wa Simba. Leo injinia hata miaka 40 hana.
Ndio. Lakini yule pale
Lakini leo Afrika nzima inatamani ifanye naye, viongozi wote wa CAF watamani wafanye naye kazi
bunge limemshinda.
mpaka wamempa nafasi.
Bunge lenu limemshinda.
Unaona? FIFA wamempa nafasi.
Ndio.
Ni kijana ambaye anaonekana na mtazamo wa kisasa zaidi tofauti na hao wenzetu waliopita.
Shemeji, unajua kuna wakati ukijaribu kuifikiria Simba inafika kipindi unaionea huruma.
Sasa hivi kama kuna mechi ya Simba utakuwa ule mapema. Kama sasa hivi unakula kabisa kama mwezi wa Ramadhani kwamba mimi nisubiri kufuturu tu au kula daku. Yaani sasa hivi kama kuna mechi ya Simba unakula mapema. Unakula mapema kabisa, unajua kwamba mimi huenda kula kukawa shida. Kwa sababu wengine tuna mioyo ambayo Imeshakufa katika Simba. Simba inapofungwa hata update ya kula nasahau kama kuna kula kuna nini.
Kwa hiyo shemeji, ukichelewa kula
Unajikuta asubuhi unalala na njaa. Simba ya sasa hivi. Wewe jaribu kuangalia viongozi wale. Mimi narudia maneno hayo. Simba inakwenda kupoteza mechi ya 5.
Hivi mfululizo.
Hivi kweli viongozi wako 100, viongozi wa Simba wako kama 100. Wameshindwa kujua uwanja wa Taifa na shida. Kwa nini mwanzoni alikuwa atoki mtu, sasa hivi mtu anatoka? Wanashindwa kujiuliza.
So anatoka na hampati kitu. Hampati kitu kabisa. Hata sare mtihani pale. Hii sare mtihani. Yaani nyie.
Yule nyani peke yake mvua ikinyesha, akiroa sana anaanza kusema mvua zikikatika nitajenga nyumba hata ya makuti. Ile mvua ya mwakani ikija nisilowe tena, mna nitakufa na baridi, nateseka.
Inikute ndani ya nyumba.
Lakini akisha kujua nikishapiga, hasa anaenda kuruka kwenye miti kama kawaida. Ndio kama viongozi wa Simba walivyo.
Akishaondoka zake.
Tukipoteza matokeo wanaanza kufanya mikutano. Vikao vyao wanaitana 100, 200. Hata watu 200, 300 mnakuwa na siri.
Sasa juzi nimesikia kuna mkutano wa mwisho umewekwa wa siri.
Yaani
Hadi jasusi hajauelewa.
yuko wapi?
Jasusi Ally Kamwe hajapata taarifa.
Uongo.
Kikao cha siri mno.
Nisikize nikwambie sasa.
Ndio.
Yaani hata Yanga yani wahangaika kupata siri za Simba. Wao wenyewe viongozi wanakwenda kuwapelekea. Asiku tajiri.
Kwamba wanapeleka wenyewe.
Yaani wenyewe wakishamaliza vikao wanampigia simu injinia. Ndio tumeazimia hili na tutafanya hili na hili.
Tumezungumza hivi. Hivi kweli?
Wote wale wako chini ya injinia wote. Wako mikononi mwake wote. Ni uongo mtupu anakuwa wa kunani.
Kwa yaani viongozi wa Simba wote wako chini ya engineer.
Sasa kikao kwa sababu akimaliza kikao injinia anapata, maana injinia si anaongoza timu mbili.
Engineer anaongoza Simba.
Anaiongoza Simba na anaiongoza na Yanga.
Kwa hiyo lazima wampe mrejesho.
Kwa sababu wakimaliza tu wakifunga vikao laptop zao yeye ana hiti zote za kikao chote. Hata kabla kikao wakati mwingine kufanyika waonyesha mwambia leo tutakaa.
Labda anakuwa anafahamu kwa sababu yeye ni rais wa vilabu barani Afrika.
Kwamba yule mtoto tu ana akili nyingi. Unajua namfananisha na nani kipindi ana yuko Simba na Simba ilikuwa imekaa vizuri. Jamhuri alimtaja, Jamhuri Kihwelo alimtaja Kabulu. Kama timu imetulia ni klabu ambayo wewe ina hela mezani. Ina hela mezani. Injinia unaweza kumsahau. Injinia unaweza kumsahau. Lakini angalia kabaguliwa katupwa mbali kabisa. Hasogei huko. Kwa sababu huyu
Hayupo kwenye duara ile.
yupo kwenye duara nusu kakatiwa kipande. Yeye akatiwa kipande chake katupwa pembeni.
Kwa shemeji ni kama kwa Simba ni ya washikaji fulani hivi.
Ndio yani kijiwe cha watu sisi tumekama kama tumevamia tu.
Sasa hivi unapiga kelele sana, acha niende mimi.
Sasa hivi angalia, ndio nikutaka niwaambieni, nikiwaambia kwamba Mo ni tatizo na ni shida kubwa, watu wengi wenye akili timamu wanaanza kunielewa. Hivi Swedi Nkwabi baada ya kwenda kuiona Mo na klabu ya Simba nafasi alivyojiona, alijiuzuru.
Ajiuzuru ndio.
Na Jamhuri kalizungumza kwamba alijiuzuru.
Ndio.
Imekuwaje amekubali kuteuliwa upande wa mkurugenzi, upande wa mwekezaji? Kwa nini kaenda?
Ambao aliukataa mwanzo.
Alichotakiwa kama Jamhuri alichokisema kwamba watu wote waondoke, afu yarudi. Lakini Mo ukijua kwamba ni hatari, kaona kwamba huyu kashatengeneza CV kubwa, anaweza akanisumbua baadaye. Huyu nammalizaje huyu? Njoo kwangu.
Yaani kwa hiyo anachokifanya Mo wale
Nani anaimbwa ndani ya Simba? Nani ambao watu wana imani naye ndani ya Simba ni nani? Alafu akikuleta kwake anakupaka grisi, alafu anakutupa.
kama yule mzee mkao mnasema huyu mzee aletwe karibu, sijui huyu mambo ya nani anayajua, amerudi.
Nakwambiaje, yoyote anayeweka anayokaa naye anakwenda anawachafua, alafu anawamwaga. Watu wa Simba na mashabiki wanaona wale watu hawafanyaje?
Hafai. Ila shemeji, mimi nikwambie shida sio Mo, shida sio Friends of Simba, shida ni ninyi wenye kadi za wanachama. Au nikupe mfano.
Nipe mfano mmoja mzuri.
Mwaka 76 Yanga pale walifukuza kila mtu pale.
Wale si Waswahili?
Sasa nyie mmeshinda msimamo.
Ndo nasema hivyo. Ndio maana nasema kwamba muundo wa Yanga na muundo wa Simba ni tofauti. Sisi shule sana ndo tunaiweka mbele.
Na nyie mtabaki hivyo hivyo.
Lakini Yanga ni watu wa mikomango, ni watu wa bakola. Ni watu ambao hawajaenda shule.
Wananyosha hivi.
Unanielewa? Wale kazi yao, maamuzi yao kikaa, Ni yale ya Kiswahili.
Wewe mwenyewe ushasema kuli akisema hatuchezi mpaka rais.
Hatuchezi kweli. Hawachezi kweli. Wale ni Waswahili. Sasa sisi huku tumekuja uzunguni shule sana.
Sasa je, Basi mkubali matatizo.
Sisi tunaamini sayansi sana huku, yani shule ndio tumeweka mbele tofauti na uhalisia wetu.
Basi msilalamike shemeji.
Ana ndio tunaomba Mungu ndio kama tunavyozungumza sasa hivi hapa. Unanielewa?
Tarehe 22 ndio mnaisubiri.
Ndio hata ndugu zetu wafanye tarehe 22 ni jambo jema, lakini mimi nataka kuambia matatizo makubwa ya klabu ya Simba yako kwenye kundi la Friend of Simba pamoja na mwekezaji wetu, kwa sababu mwana jaribu kufikiria, mimi natia bilioni 6 tu mle ndani, lakini klabu inatengeneza bilioni 20.
Pamoja na mwekezaji mwenyewe.
Nisipowavuruga hawa, nanielewa? Nisipowavuruga hawa kwa kata vipande vipande watanisumbua.
Kwa hiyo pale anachokifanya Mo na wakateni vipande vipande.
Vipande vipande.
Wewe mzee Masatu kaa huku.
Alafu yeye katulia, yeye katulia, watu wanazozana tu. Alafu na ameshapata bahati nzuri hawajui hata tatizo lenyewe. Wanaojua tatizo ni watu wawili tu, kama kina Masatu ambao wanamjua Mo tangu 2000 yuko ndani ya Simba. 2000 Simba walikuwa wanafua jezi, wanasubiri kama sasa hivi jua likauke jioni wavae wacheze. Na yeye yupo ndani ya klabu ya Simba, ndio mfadhili wa Simba.
Tajiri yumo ndani.
Tajiri yuko ndani, yuko Azimu, yuko Mo.
Mnafua jezi? Kauka nikuvae jezi.
Kama angekuwa kufanya mambo mazuri angefanya miaka hiyo iliyopita.
Wewe sasa shemeji cha kuwaokoa nyinyi nini? Maana mpaka mnatia huruma.
Ya kuokoa labda hiyo dua wenzetu wamebuni ya kumshtakia Mungu, labda inaweza kaleta suluhu.
Lakini kweli Julio alichokisema.
Wewe nikwambiaje, subiri fomu zitoke za uchaguzi kwenda kwenye kugombea. Wameshajipanga tayari, wameshamaliza. Huwezi kuwatoa. Friend of Simba huwezi, kwa sababu maisha yao yako ndani ya klabu ya Simba. Mimi ngoja nijaribu kukupa mfano mdogo.
Sawa.
Hivi kwa utajiri aliokuwa nao Azim Dewji, kuna sababu ya kusafiri na Simba?
Kwani asafiri? Sasa anaipenda timu pia.
Mbona Galibu asafiri? GSM
Majukumu mengi.
ya kufanyaje? Kwa hiyo yeye ana semtrela zaidi ya 200. Ana supply madawa ya binadamu UNICEF, karibu tuseme Afrika nzima. Hayuko busy na kazi zake?
Nani? Ba mdogo. Kumbe ndio shughuli zake. Kwani kwa nini anasafiri na timu tuambie?
Kwa nini asafiri sasa? Ndio tunajua kwamba kwenye Simba kuna faida kubwa. Kama unaweza ukaziona semtrela 2000, 3000 hazifai, ukafaa kwenda kusafiri na Simba, uweze kuona kama Simba kuna faida.
Kwa mdogo anasema kama 300 400 hivi.
Yuko vizuri yule. Halafu anatenda kusupply madawa ya binadamu UNICEF.
Sasa ile pale sasa ndo mapenzi na klabu yake.
Wapi? Sasa mbona haya mapenzi ondoa migogoro.
Asipoenda pia mnalalamika.
Mbona unaweka migogoro ndani ya klabu ya Simba?
Lakini shemeji asipoenda pia mnalalamika. Yaani
Ya nani? Kwani kiongozi yule? Mbona mimi wanalalamikia safiri? Mimi si mwanachama wa klabu ya Simba. Mbona wanalalamikia Masatu wasafiri?
Kwa hiyo sio kiongozi.
Kachaguliwa na nani? Viongozi wa klabu ya Simba mko mfumo wetu, koja katiba irudi. Ile katiba ikirudi itakuja kuleta nusura tu. Tafuta viongozi walio.
Katiba ipi? Iko mikononi mwa nani kwani?
Hivi? Hiyo inapita kwa sababu najua ile
Hiyo katiba. Iko kwenye mikono ya nani?
Ile kirudi. Ikirudi nguvu kwa klabu ya Simba.
Yaani katiba iko.
Inarudi tu nguvu kwenye klabu ya Simba. Mungu ataleta nusura. Shemeji, Mungu aweze kutushukia namna hiyo, asipatikane watu wenye akili timamu kwenda kuinusuru timu yao.
Na kwa taarifa yako shemeji, yule uliokuwa unawaambia Yanga kwamba ni kocha mzuri Roman Folz amepeleka CV yake Simba na imekaa juu hapa. Wanaanza nayo. Ukisikia pap Roman Folz kocha mkuu wa Simba.
Sasa yule si bora kuliko Matola. Matola amefungwa na ameshindwa kumheshimu Bwana Francis Ibenge, mwalimu wa Azam, amemuona kama lika lake kama wanafanana.
Kwa bwana Roman Folz kocha asiyecheka.
Kosa sio cheka. Kamuona yeye Matola, kamuona yule ni size yake. Wakati Majara hata kuya ukimuuliza Matola sababu ulikuwa unafanya Simba ilikuwa na tatizo gani ndani ya dakika 90 hajui.
Shemeji, uko tayari kumpokea Roman Folz kwa kocha wa Simba?
Kama tunaweza kumpokea Matola, si bora tumchukue yule. Kama unaambia Matola anafaa kuiongoza klabu ya Simba na unaambia kuna mwekezaji klabu ya Simba, bado tuna level ya kawaida ya kina nani? Ya kina Pamba, bado tuko kwenye level ya kina KMC, bado tuko kwenye level ya kina Mashujaa, bado tuko kwenye level ya kina Prison. Sisi tuna tofauti gani na wale?
Yaani nyie na kwa Roman Folz ni kocha mkubwa kuliko Simba kulingana na ulivyosema level zenu sasa.
Alafu kamkataa yule. Tutakuwa tumepata bahati nzuri. Kwa sababu tuwezi kupata mwalimu tena mwenye quality tena nzuri, unafanyaje sasa?
Shemeji, mimi nataka nikutafutie timu wame, sio Yanga, na kutafutia nyingine sio Tanzania lakini. Kwa mwendo huu shemeji wewe utakuwa unakonda.
Mimi bahati nzuri duniani hapa na timu mbili tu. Nina Simba na Liverpool basi.
Liverpool basi.
Ndio timu zangu. Zingine zote.
Hii pumzika kwa muda shemeji.
Sasa kupumzika kwa muda siwezi. Shida mpira uko hivi. Unajua matokeo ya Simba yalivyo?
Kwanza mtu wa kwanza anayemwonea huruma anayepata hasara kubwa ndani ya Simba ni Jerut Joseph Rwegasira.
Ah, mwekezaji upande wa jezi.
Kwenye matokeo mabaya watu hawanunui jezi. Dunia nzima, sio Tanzania tu. Kwenye matokeo mabaya ya timu watu hawanunui jezi. Kwa sababu mtu anataka anunue atambe. Sasa unanunuaje jezi wakati wewe kila siku unakula mapema kabla ya mechi?
Kama umeona ile mpiga mtu Azam kati ya mbili. Koko au jezi kisa unakula mapema kabla ya mechi.
Ya nini sasa unavaa jezi ya nini? Matokeo ya timu ndio inayosababisha mauzo ya jezi.
Na shemeji zimeshuka.
Huwezi kuuza, si bora zitoke mikononi kwako.
Yaani zimeshuka sijaiona.
Ni bora atoe stoko yote, tumalize, tuangalie kama Mungu atajali itasimama timu mzunguko wa pili tuone. Kwa sababu mzunguko wa kwanza safari sijui kama tupo kwenye robo finali.
Wewe bado unaanza robo finali shemeji?
Hatupo. Sio tu wanasemaga Waswahili wanasema hivi jinga lako. Waswahili wanasema jinga lako, hata kama kichaa inazunguka narudi wa kwako, wewe utakuja kumuona, lakini mwingine atamuona kichaa, lakini utamuona ni akipotea kidogo kisha tuma watu kumtafuta.
Kwa shemeji, ukikaa mbele za watu unawaambia robo finali mnayo.
Sasa utafanyaje sasa?
Ukikaa peke yako.
Moyo unakwambia acha uongo, acha uongo wewe. Usiongopee wenzako. Ukibaki peke yako, kama tumekuwa kama shetani. Akikaa kwenye mbuyu anasema Mungu siku akinikamata, lakini akitoka anasema mpige panga huyo. Ndio mashabiki wa Simba tulivyo sasa hivi.
Yaani shemeji, nimeufuatilia ule mkutano wenu jana. Ah, ule wa kwenda kupiga dua. Ah, shemeji kausikilize vizuri.
Ile jambo zito. Na ndio maana mimi nataka nikae mbali, sababu lile jambo
Inaweza likapita. Sasa shemeji, lakini wenzenu Yanga huko wanakuambia mkiwa mnawasifia Al Ahly wana pointi 4, msisahau kuwasifia Yanga wana pointi 4 na hawajaruhusu goli.
lile jambo zito. Bahati nzuri mimi nayo tulisafiri wote tukaenda Zanzibar kwenye mechi ya Azam na Wydad. Na Wazanzibar walikupa matokeo ya Al Ahly anakwenda kufungwa akienda Zanzibar.
Pale.
Walikwambia yahe Al Ahly lazima afe goli 2.
Uliumia kweli shemeji.
Kama afungi huyu basi kisiwa kitajaa maji hiki.
Umia shemeji.
Nikasema nyinyi Wazanzibari nyinyi hivi mnataka kunizalilisha nirudi hata kwa miguu nizame kwenye maji au nifanyeje?
Ahly anakufa mbili Zanzibar hiyo.
Yanga wanashinda, wamejipanga. Unajua klabu kama haina migogoro, mnawaza ya mambo ya ushindi na mambo ya mbele. Yaani kazi yenu kuwaza namna gani sisi tunakwenda kutingisha. Lakini hawako vipande vipande.
Yaani mnawaza mpira muda wote.
Hivi ulishakaa na Wahindi karibu?
Hapana. Yeye hata kufanya nao kazi.
Wanafanya hivi. Nakwambia Chagamba, mimi amini wewe sana.
Oho.
Satu choli
Satu choli.
mwizi. Satu choli. Mimi yote iangalie, mimi hapana kabisa. Kwanza ongeza, kisha ongeza sala wewe. Kisha ongeza
Maana aniongezea mshahara.
amini sana mimi. Anatoka anakwenda kwangu, anakuja ananieleza maneno hayo hayo. Satu mimi amini sana.
Hayo hayo.
Chagamba choli.
Hapa nishaelewa shemeji.
Mimi hapana amini kabisa. Mimi amini wewe, kisha ongeza sala sasa.
Oho.
Sasa mkikutana mnanuniana, unamuona Chagamba kumbe yapendwi na tajiri napendwa.
Mnaangalia na hivi. Mwizi.
Ndio maana anachokifanya kwa viongozi wa Simba.
Afu mwizi.
Wewe viongozi wote walikuwa wote wana namba ya simu ya nani? Ya Mo.
Huyo anamwambia mwenzake choli, mimi amini wewe.
Kwa hiyo akikutana kila mtu sana anaona mimi naamini na tajiri.
Ndio wewe choli.
Wewe kashaambiwa tajiri, kashaambiwa yule mwizi mimi. Wanawaza yale waambiwa na tajiri kwamba hao wewe huwezi, kumbe wote kashawafiksi kwenye tundu hili.
Moja.
Mambo yake yanaenda. Yuko Dubai anagonga kahawa na korosho mbichi, basi mambo yanaenda.
Wacha.
Kwa hiyo tatizo kubwa ndani ya Simba, mgogoro hauwezi ukaisha bila watu wawili hawa Mungu kutunusuru kuwaondoa group la Friend of Simba isiwepo kwenye Simba pamoja na tajiri kuondoka.
Yaani shemeji. Mimi hapa naondokaga na maneno ya msemaji Ahmed Ally. Esperance de Tunis anakufa nyumbani kwao pointi 3, mnageuza naye anakuja Stadio de Benjamin anakufa, mnapata pointi 6. Baada ya hapo mnaenda kwa Petro, mnamchapa kwake 9 hizo. Anakuja hapa kumalizia yule Stade Malien. Sijui itakuwaje.
Miongoni mwa watu, miongoni mwa binadamu ninaowaamini na wamepata degree ya haki ni Ahmed Ally.
Haki gani?
Kupata degree ya haki alichokuwa anakisomea ya haki alikuwa anakisomea kwa taaluma maalum ni Ahmed Ally.
Yaani alioipata ni ya haki.
Kwa hiyo mimi namheshimu sana sana, mimi namwamini, siwezi kusema.
Wewe unaamini pointi 10 mnaenda robo?
Kwanza mmoja ni kiongozi wa klabu ya Simba, Si kwa nini sio mwenyekiti wa klabu ya Simba tukampa fomu yule?
Kwanza tumuulize wanachama nao.
Ni mwanachama wa Simba.
Ni mwanachama?
Ni mwanachama.
Sababu kipindi ameingia kadi zilikuwa hazitoki.
Wengine walipata zamani wanazo.
Zamani.
Za zamani zipo.
Na.
Anayo ile ya zamani.
Awe mwenyekiti.
Awe mwenyekiti. Na kama fomu zatoka nitashawishi watu wawili. Yeye nitamshawishi na Babla.
So wao hawako kwenye kale kamzunguko.
Wale sio hawamo. Wale hawamo. Kwenye ile cycle ile ya Friend of Simba. Wale hawamo, na ndio maana tunaona wanatolewa.
Shemeji, kama alichokisema kocha Julio ni kweli kiko vile vile. Ni kwa heri.
Ni ngumu. Jamhuri kacheza klabu ya Simba.
Ndio.
Jamhuri kama mwalimu wa klabu ya Simba.
Ndio.
Jamhuri amezaliwa Kigogo na klabu ya Simba ni viwanja vinane tu anafika klabu ya Simba. Jamhuri amezaliwa kaka yake yeye Musa Kiwelu ndio alitangulia kucheza klabu ya Simba. TX mtaalamu huyo. Nafikiri mpaka leo hakuna namba 2 kama yote.
Hatari.
Yule Jamhuri mwenyewe alikuwa mtu. Jamhuri? Jamhuri wanamuona sasa hivi kwa kuwa anakasha kuwa mwalimu gani? Wamuone enzi yake anacheza mpira Jamhuri. Jamhuri alikuwa mtu kwanza, alikuwa na mwili, yani ilikuwa namba 5 ya maana, namba 4 ya maana. Kwa hiyo anachokizungumza ndani ya Simba Jamhuri, maisha yake yote yako ndani ya Simba, anajua na Simba anaipenda, hawezi kuzungumza vitu vya uongo.
Mbona wanasema shemeji kwamba nyie siku hizi mmekuwa watu wa historia tu, maskini ya Mungu?
Ndio kuishiwa huko sasa, utafanyaje?
Mmeishiwa.
Wewe kukutana mtu anakuambia unaninyima shilingi 200. Mimi nilikuwa na basi 4 8.
Ziko wapi?
Sasa unauliza ziko wapi? Alafu mtu anayemwambia mwenzake ana hali ya na yeye huenda alikuwa na 504 na hazipo kabisa, hata hapa Tanzania hazipo. Sio mimi au alikuwa na kombi. Mimi nilikuwa na kombi 4 5, sasa ziko wapi? Anaacha historia. Ndio tumebaki watu wa Simba. Ukitutingisha tunakwambia mambo ya zamani. Ndio tunalinga nayo.
Kuna mmoja sasa aliongea jambo la maana jana akasema kwa ninavyoona mimi tustaniane, naona kama msimu huu tunaondoka patupu. Ukaongea.
Mimi mbona nimeliona mapema ile Simba mwaka huu? Kwa uongozi huu hauwezi ukadusa hatari ya aina yoyote. Mimi nashindwa kuleta vikao kikazi wanazungumza vitu gani?
Nimesikia huko na Mungu anatamani kucheza na nyie. Nyie maisha haya.
Na kama Mungu ametunusuru. Na kama tungekuwa kwenda na Mungu, Mungu alikuwa anatufunga.
Yaani nimesikia kila timu ya ligi kuu.
Na Mungu tuna bahati sisi ligi imekwenda kusimama. Mungu yuko upande wetu, lakini tulikuwa tunazalilika vibaya sana.
Wana Mungu.
Yanga amesha seti mechi 3 Simba kupoteza.
Yanga au kikosi chenu kilivyokuwa?
Yanga kasha seti tayari.
Sasa Yanga amehusikaje shemeji?
Sasa si klabu yao hii. Yanga klabu ya Simba ni klabu yao. Wanafanya chochote wanachotaka wao.
Yaani kweli shemeji, hadi Tanzania Prison wanatamani wapangwe na nyie. Sasa hivi
Ndanda wanazungumza habari ya timu ziko kwenye ligi. Ndanda naye anatamani kucheza na Simba.
Kipindi hichi.
Tumeshakwisha. Tumeshakwisha shemeji.
Shemeji, ngoja mimi nikimbia, au una mtu anataka kumsalimia?
Bana nimesahau rafiki yangu. Chakama nimesahau. Tunahitajika Kigoma.
Kigoma. Twende kwa Shehudu.
Twende kwa Shehudu, Shesefu na Shemoshi wanatuhitaji. Kwa nini wanatuhitaji? Shesefu anaozesha mwanae.
Shesefu anaozesha mwanae?
Ana kidume chake cha kwanza anaitwa Aluna.
Inabidi apate
Mashallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Finance ni kubwa, tutasafiri kwenda kwenye harusi.
Tuseme inshallah. Tutaenda
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo atujalie afya njema.
Ujiji hapa.
Twende Ujiji, Kagera pale tukapige maneno.
Hapo shemeji hapo unanichanganya. Ujiji iko Kigoma, sio Kagera. Iko Kigoma ile. Ujiji ni Kigoma.
Nasema ndio, kwani Kagera iko wapi?
Umesema Kagera.
Yaani kuna kitongoji kinaitwa Kagera kiko ndani ya Ujiji.
Kimo ndani ya Ujiji.
Yaani unapohitaja Ujiji ile center yao kabisa kujini wanaita Kagera.
Kumbe basi mimi nikajua unataja mkoa mwingine.
Sio, no, ni pale pale. Yaani pale kwambia Ujiji pale Kagera pale. Ndio wenyewe sababu kina Shesefu, akina Shehudu Ndio wachezaji wote unaona mastaa wote hawa.
wenyewe.
Nafikiri ambao kutoka eneo lile ni nani? Teze John na nani huyu namba 8 wa Simba huyu. Ndio kutoka eneo la Ujiji. Lakini wale waliobaki wote wametoka Ujiji Kagera, Kagera wote.
Pale pale.
Pale pale.
Shemeji, ngoja mimi niondoke. Nimesikia Yanga wana kikao cha kuzungumza baada ya nyewe kufanya kikao.
Wale wa kikao wale mimi naogopa.
Unaogopa?
Wasitie tu mezani maneno ya Simba. Wale lengo lao wanaweza kuweka historia ya kuishusha Simba.
Hawashusha daraja. Yanga hawezi wakubali kuishusha daraja. Watamtambia nani sasa? Ligi kuu mpo.
Wanatafuta wakwambia sasa wakwambia mpinzani wa Azam. Wewe sio ushakwambia sasa hivi sisi nyonde nyonde.
Hata wakimpiga Azam watamtambia nani?
Watakwenda wao, lengo lao tulitimie.
Mimi nimesikia kama wanataka kununua jengo la pale makao makuu. Ila Yanga Msimbazi ile wanalitaka.
Viongozi wa Simba wanaweza kuuza. Mimi siwaamini kabisa.
Lakini kwa nini Yanga wanalitaka lile?
Siliko mjini. Pale liko mjini.
Alafu analipiga kijani njano. Utapita pale?
Sasa hivi hatupiti, tuna miaka mingapi tangu makao makuu yahamishwe nani? Masaki. Tuna miaka mingapi? Simba tumeshapagawa. Na hapo sasa hivi nikiangalia hakuna wanachama wa Simba kama wale wa zamani waliobobea. Wale wanachama wa zamani wa Simba.
Hivi kila mwanachama ana sababu zake. Simba hii.
Nakwambiaje tumekuwa jukwaa wa shetani sasa hivi.
Juzi Miraji ametoka uwanjani anakamata na waandishi wa habari wanamuuliza matokeo vipi, anakuambia Alisema mimi sijaangalia mpira.
Nasikia akakunja ngumi. Wakamuuliza unatoka wapi?
Anasema Benjamin Mkapa ila hajaangalia mpira. Kazi mnayo.
Kazi tunayo shemeji. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wepesi. Kwa tusubiri dua tarehe 22 waende katuletea majibu mazuri. Basi tuombe dua.
Ila mimi Esperance de Tunis akija hapa na ukatia tiketi kama kawaida. Ukalilie uwanjani.
Hiyo nitaenda, sina namna. Hata Zanzibar natamani kwenda ya Al Ahly.
Ya Al Ahly na Yanga. Ukashuhudia Ahly anapopigwa mbili.
Nikamwambia wale wapemba wameshasema, sasa sisi watu wa mpira tunafanyaje? Sisi watu wa mpira. Bora tumemfuata Azam hata mashabiki ana.
Ila shemeji yuko utakubali kweli kumwangalia Yanga anapomkanda goli mbili Ahly?
Ndio ubora sasa huo mkao kasi ndio imekuwa TP Mazembe Afrika namba 2.
Yako shemeji utarudi umelegea hivi.
Pote la mbali lakini tayari nishakwenda kuangalia.
Umeshuhudia kweli?
Labda moyo wangu utakuwa jasiri, utakuwa uumii.
Unataka kujifunza kutokuumia.
Nataka nijifunze kutokuumia.
Haya shemeji, mimi ngoja tutafute wadau tuambie kwamba uende ukashuhudie.
Waambie sisi tutakwenda. Finest ni kampuni kubwa, ina watu. Na imani kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tu afya njema. Kama tutakuwa hai basi kila jambo litawezekana.
Shukrani sana kutufuatilia mimi pamoja na shemeji yangu kutoka maeneo yake ya kujidai.
Tuko pamoja shemeji yangu.